Mtazamaji wa chaneli hii ya Yetu TV, ninakukaribisha tena siku njema kabisa, siku ya Jumatano. Kama ilivyo kawaida, kila Jumatano saa 2 tunapata ushuhuda kwa chaneli hii. Mpendwa mtazamaji wa Yetu TV, ukiwa naye hapa naitwa Mwinjilisti Daniel Musa Matias Gukuba. Nimekuletea ushuhuda ambao utakuwa ni ushuhuda mzuri ukiwa na ujumbe unaosema bado Mungu anafanya kazi. Kumekuwa na magombo na vitabu mbalimbali vikiwa vina historia jinsi Mungu alivyofanya miujiza zamani za kale, hususa Biblia. Kuna visa vingi ambavyo vimetendeka katika Biblia vikaandikwa zamani za kale, watu wa Mungu walitenda miujiza, lakini kumbe bado mpaka sasa Mungu ungali anatenda kazi. Sikiliza ushuhuda huu. Siku moja tulikuwa na ziara na mzee wa kanisa tukitembelea watu kujifunza nao neno la Mungu katika miji yao. Katika kijiji fulani kinachoitwa kijiji cha Ufuruma, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, tukitembea na mzee wa kanisa, tulitembea ikafika sehemu kwenye nyumba moja, tukiwa tunapita karibu na nyumba hiyo, mzee mmoja akajitokeza kwa nyumba hiyo akatuita, enyi vijana njoni hapa. Tukamsogelea mzee huyo akatuambia, jamani, nisaidieni, ninaomba mnisaidie hapa, nina mgonjwa ambaye kwa kweli hawezi hata kula, ni mgonjwa aliyezidiwa. Naomba msaada wa chochote mlicho nacho, kama mna hela mnisaidie kwa ajili ya kumpatia matibabu, kumpeleka hata hospitali. Kwa kweli yule mzee alikuwa na huzuni kubwa, na bahati mbaya sisi hatukuwa na chochote mfukoni isipokuwa tulikuwa tuna 1,000. Sasa 1,000 wakati mzee anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu hospitali haiwezi hata kufikisha wapi. Basi ikawa tumemuuliza mgonjwa yuko wapi, akatuambia karibuni muone. Tukakaribia hapo, tukaingia ndani, tukamuona mgonjwa. Alikuwa ni mke wake, ni bibi tu, naye ni bibi aliyekuwa kwa kweli alikuwa ni mgonjwa. Tukaanza kumuuliza ni lini ameanza huu ugonjwa, akasema ana siku nyingi, kwani hadi sasa huyu mgonjwa ana siku 3 hali anapokula anatapika, hata imefikia sasa sehemu hata kule kuinuka hawezi kuinuka, anaona kizunguzungu, anaanguka. Hivi mnavyomwona alivyolala, kwa kweli amelala hapa, ana siku 2 akiwa amelala hapa, hawezi kuinuka. Yule mzee kwa kweli tulimwonea huruma, tukamuuliza swali kwamba je, unamjua Mungu na kumwamini kwamba anaweza akafanya chochote juu ya mgonjwa wako? Akasema kwa kweli ninamjua na ninaamini, kama kuna msaada wowote ninaomba mnisaidie kuhusu Mungu. Tukamwambia kwamba je, unaamini kwamba tukiomba huyu mgonjwa anapona kwa sasa hivi kupitia kwa uwezo wa Mungu? Akasema ninaamini, ikiwa kama mnaweza kufanya hivyo muombeeni mgonjwa wangu. Basi tukamuuliza na huyu bibi, je, mama, unaamini kwamba Mungu yupo anaweza akakuponya huu ugonjwa? Akasema ninaamini. Basi moja kwa moja hapo tukawaambia tupige magoti, tukapiga magoti na huyo mzee. Huyu bibi yeye hakuweza hata kupiga magoti, alikuwa amelala. Tukapiga magoti, tukaomba, tukamwombea huyu bibi. Tulipomaliza ombi, tukamwambia mzee, hatuna zaidi ya kukupa imani yako ulionayo, Mungu atakuponya, atamponya mgonjwa wako kulingana na imani yako. Tukawa tumempa hiyo 1,000, tukamwambia tuna 1,000 tu hii hapa, tukawa tumempatia, tukampa jukumu kwamba sasa kama una chakula mpikie huyu mama ili apate chakula. Tumeshaomba kwa Mungu, Mungu amesikia. Huyu mzee kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kweli akamwandalia chakula. Sisi tukaondoka, tukaendelea na mwenzangu mzee wa kanisa kutembelea watu mbalimbali kujifunza nao neno la Mungu kwenye miji yao. Tulitembea muda kama wa masaa 2, tukawa tumerudi, tukahitimisha kazi siku hiyo, tukawa tumeanzisha safari ya kurudi nyumbani. Kwa vile ilikuwa ni barabarani pale kwa huyu mzee na huyu bibi mgonjwa, ikawa tumepita pale tena kama tukirudi nyumbani sasa. Akatuona, alipotuona akatuita, akatuambia hebu njoni hapa, karibieni. Tukakaribia, mzee yule akiwa na furaha sana.
Akiwa na furaha sana, akatuambia kwa kweli, asanteni sana, mlichokifanya ni kikubwa, kwani mpaka sasa mgonjwa wangu amekula, nimempikia chakula amekula, na anaweza kutembea, ameweza kusimama, anaongea, yani yuko vizuri kwa kweli mgonjwa wangu. Kwa kweli furaha na sisi ilitupata, tukamwambia tumuone na sisi sasa, tukaingia ndani. Yule bibi kweli ana uwezo wa kukaa mwenyewe, ana uwezo wa kutembea. Hata hivyo tukamwambia waweza kutoka nje, akatoka nje akiwa ana furaha, akiwa mzima. Kwa kweli hao wazee wakashangilia uwezo wa Mungu. Ndipo na sisi tuliposhukuru Mungu tukamwambia, jamani, hiki alichokifanya sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu. Tukawa tumewambia tumshukuru Mungu, tukaomba hapo ombi la kumshukuru Mungu, tukawa tumeondoka. Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, ujumbe ambao ninakufikishia kwa leo ni kwamba bado Mungu anafanya kazi ikiwa utamwamini kwa 100% kwamba anaweza akakuponya au akakusaidia tatizo ulilonalo. Hivyo sasa, ujumbe ni kwamba mtumaini Bwana, acha kuwa na imani kwamba alifanya zamani. Labda zamani unaposoma Biblia, magombo ya zamani, visa vilivyotendeka kwa watu wa Mungu walivyofanya, unakuwa na imani kwamba ilikuwa ni zamani. Si hivyo, hata leo Mungu bado anafanya kazi. Kuwa tuna imani na kwa tatizo ulilonalo Mungu atakusaidia. Asante sana.